Yo, what's poppin' everybody? It's your boy Novi and welcome back again. So, ladies and gentlemen, there is this TikToker by the name Melanin King. Unajua meaning ya melanin? Huyo boy sasa yeye anaitwa Melanin King. Yani he's the king of melanin according to him and his followers on TikTok. So, recently this guy made a video. Alikuwa amejam. Sijui kama huwa anajam hivyo daily, but hiyo day alikuwa amejam mbaya. So alikuwa amejam, he was like, kuna radio station fulani yenye hailipi mayouth. Na unajua nowadays radio station huwa zinapelekanga ma content creator. So most of those people walijipata kwa radio because they were content creators, alafu they somehow stood out and then they were selected to go and work for the radio. For those people who've never been on radio and maybe they don't know why radio uses content creators nowadays, it's very simple. It's this way. So, radio ina depend on advertisements ku make dough. But haiwezi pata hizo advertisements kama haina mvuto, like kama inasi, kama ipati attention. So how do they get the attention nowadays? Nowadays they depend on content creators because already content creators, they have attention. For example, mtu kama King Kalala, we knew her before she joined radio. So the radio was like, oh, so this lady has some sort of clout. We call it clout nowadays. By the way, I realized my followers, like my subscribers and my viewers, most of them, they are above 30, 35, others even 40. So nikakuja kujua hizi vitu zingine nasemanga hapa, vitu kama clout, some of them hawaelewi. Juzi ni vitu zimekaa mjuzi. So we call it clout nowadays. Attention ya internet tunaita clout for those people who are wenye sio Gen Z. Inategemeanga hao wasee wenye wako na clout. So this guy was like, hii radio ilitafuta watu sijui nini nini, then people went there, and then after 3-4 months these people hata they started life yao ikaanza kuwa ngumu because they were not being paid. Now by the way, this guy never mentioned any radio, so me too, I'm not going to mention any radio juu nimesikia bana wanaweza kufanyia ile kitu moto moto bana, ushinde utatoa wapi do ujitetee. This guy was like, these people were forced to sign an NDA for real, to sign an NDA so that wakitoka hapo they never talk about what was happening. Na NDA ni nini? According to Google, ukigoogle NDA, according to Google that is, NDA, a non-disclosure agreement, is a legal contract that prevents the disclosure of sensitive information between two or more parties. So when you go to radio, they make you sign that thing, alafu kwenda mbele mambo inakuwa vile inakuwa. So according to this Melanin King, not according to me, according to Melanin King, these people were forced to sign it so that wasiongee kenye imehappen. Na in this case it was somehow manipulative. It was done in a manipulative way. Unacheki? Pia akasema people won the auditions zenye zilifanywa na hiyo radio, alafu time wamefika hapo mbele wakaambiwa hakuna job. Why? Because it was a form of marketing. Sasa we imagine umeenda audition sijui wapi huko, alafu ukaambiwa after umeshinda unaambiwa hakuna job. Ladies and gentlemen, these are not my words. These are the words of the Melanin King. So mi nashuku this guy was told by a friend if whatever he was saying was true, because you know we are not sure. Mambo ya TikTok ni mingi. Somebody can just come there and start talking, but you never know. So this guy was like, so wameteseka bana, kimewaramba, wamekosa do. Yeah, guys, this is so painful. Na time niliangalia hizo comments za hiyo video, sa kitu ilinishtua ni ati comment section people were like, not Nosim Natasha reposting, call those people out. Do you guys know Nosim Natasha? Nosim Natasha ni mwenye walikuwa hivi na Boina wakicompete kwenda kwa radio station fulani. Si tumeambiwa tusimention ni radio gani. Yes, They were competing, alafu Nosim ndo alishinda according to the people. Unaona? But mwenye alipata hiyo job ni Boina. Na vile nimewaelezea hapo mbele, method yenye radio inatumia nowadays kuchukua watu wa kupiga show, si wa kusoma news, watu wa kupiga show, they focus on the nini, clout. Kama una clout, even if you are fluent, you sound like an angel. Huh? Hata kama unaongea na ile sauti ya mbinguni, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, sauti ya kumuingiza light skin box, if you don't have clout, you are going nowhere. So sijui kama nimecommunicate mazee. Weka huko shule unafanya course ya journalism, we jua tu vile utafanya. Mi sasa sijui. Mi sasa sijui. Mi sikwambii usifanye, lakini we jua vile utajipanga. Juu ni kungori. I just know Nosim Natasha's God knew she deserves better. Hey, so Kapinto amekuwa akiruka na mastingo bila salary. Kapinto alikuwa anafanya kazi kwa radio gani? Si hatujui. Ati mimi ni lawyer wako, be fearless. Unajua nani alikuwa anamwambia hivi? Uni Saumu Sauti. You guys know who Saumu Sauti is. Kama unakuanga TikTok. Akina Dante najua wanapewa 5K ya macho. Ladies and gentlemen, these are not my words. Where? These are words of the people raia wamecomment kwa hiyo TikTok. Alafu guys, this video really went viral. It had 257,000 views za watu. Si kunguru zimekuja hapo hivyo zikaangalia, ni wasee. Real human beings like me and you. Do you know how many people are 257,000? Kama assembly yenu ya shule, you are like, let me assume in your school you were 2,000. Na ulikuwa unaangalia hivi assembly unaona watu wengi. Hey, sasa imagine multiply that number by around 100. Unaweza imagine like au ni wasee wangapi wengi like hiyo information iliwafikia. So that's why mi nasemanga social media is very powerful. Unaona? Like a single nini TikTok video can ruin reputation ya radio station vibaya sana. For real. That's why this guy hadi aliogopa kutajana, unaona? Na sasa mimi siwezi make assumption ni gani. By the way, we should not be making assumptions. Hata sahii msi make assumptions ni gani. Unacheki? Na by the way nikiangalia many people wenye nilikuwa naona wanafanya kazi kwa these radio stations, hizi fresh fresh zenye ziko na content za ma Gen Z blah blah blah. People like Shaq the Youngin, they quit. I will never go back to radio. Sasa mnaona vile mambo imekuwa top hapa. Pia King Kalala pia, I don't know why she calls herself King Kalala. Na she's a lady. But okay, ni content creator tunaweza elewa. Kuna time amepost hapa hivi ki notification, let me call it, okay, ki notice fulani, kibarua, and she was like, after much thought I've decided to part ways with radio. This decision wasn't easy, but I believe it's time for me to explore new directions and focus on exciting new ventures ahead. To my fans, I want to thank each and every one of you for unwavering support. Mbona hii kitu ina sound kama nini, kama kitu ya ChatGPT. Alafu comment section people are like, why is everyone leaving though? Sasa imebaki Dante, Trevor, alafu tuambie bye. Pia sisi tufanye kudeparture. Kwani kuna watu bado husikiza radio? By the way, ladies and gentlemen, I came to realize nowadays my youth hawasikizangi radio for real. My youth hawasikizangi radio, wanashindanga TikTok, YouTube, even Netflix si sana. Wanashindanga tu TikTok, YouTube, Twitter sana sana, IG. Hapo ndo wanakuanga na wakitextiana. My youth hawananga time ati sijui wana tune in to sijui 1 point what sijui frequency. By the way, they don't. Kama wako, they are very few for real. Me being one of them, like ni ngumu sana unipate nasikiza radio for real. Juu sasa mbona niende kusikiza radio and I can just open my phone, niingie TikTok, niangalie live ya Aziad, ama niingie Nairobi Gossip nione kenye ina trend.
Ama niingie Twitter nione kenye ina happen if I want to know what's going on in the world of politics. So that's how it is. Radio is kinda falling off. That's the reality. We are just like, mi unajua napendanga kusema vitu vile ziko, unacheki. Right now, radio for real, time yake imeanza kuishaisha. I don't think it's a good idea. Kama wewe you are a millionaire, you want to invest, sioni kama ni idea mzuri you invest in radio. Invest in things like podcasts. Yeah, for real. Hizo ndo, like, that's the only way unaweza pata wasee. Anyway, if you stick to things like radio, of course inapata attention, but with the time itakuwa imeisha for real. Juu sisi, unajua sisi ma Gen Z tukikuwa wazee hatutarudi kusikiza radio ati juu wazee walikuwanga wanasikiza radio. Tutaendelea na kenye tuko nayo. Alafu hao ma Gen Alpha pia wao they'll be doing social media, na by then social media itakuwa imeadvance, itakuwa imechange mbaya sana. So ladies and gentlemen, I even saw this guy, he was posted by Buzzroom Kenya, and they were like, TikToker calls out local radio station for allegedly not paying hired staff and running non-existent auditions. Umesikia hapo kwa auditions? Auditions za kishebedu. Sabato anaitanga vitu kama hizo ni za kishebedu. Comment section hapa mazee ilikuwa crazy. With all the online hype, so they are paid with exposure. Alafu kuna huyo hapa hivi aliambia huyo msee aje ati I love the energy in you. Watu wa literature. Wapi makofi ya literature? Aya, mi unajua nilikuwa nashangaa hizi vitu tuta apply wapi? Kumbe tulikuwa tuzi apply in real life. Fasi. No wonder watu wameamua kutoka huko kutoka. One after another. Hey, not Nosim Natasha reposting. Ladies and gentlemen, even Kapinto, Pepea himself. By the way, Pepea kona content nzuri sana. Hadi alipostiwa na Will Smith. For those people who are underrating Kapinto. Kapinto is a very good comedian. Kapinto pia yeye alitoka kwa radio. Digital creator Kapinto announces departure from radio. I'm no longer part of radio. Hey, Pepea, who've been asking why I'm not on air, because it's because I'm not longer part. Okay, hii alisahau. I'm not longer part of radio. Yeah, sisi hiyo ndo tunajua. We've not seen any radio being mentioned. Wewe umeona kweli? Kama umeona wewe ni mkali basi. You are a genius. So, ladies and gentlemen, that's it for today, mazee. See you again in the next video.